Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Familia ya mwanamuziki Diamond Platnumz imekuwa haishiwi na vitimbwi. Siku chache zilizopita mama mzazi wa Diamond Platnumz alifunguka na kusema kwamba Mzee Abduli si baba wa Diamond Platnumz. Lakini pia tena tumeshuhudia mwanadada Tanasha Donna all the way from 254 nchini Kenya ametua Bongo Tanzania 255. Sasa watu wamekuwa waelewi imekuweje Tanasha Donna amekuja ghafla sana Tanzania, ikiwa ni wakati wa sakata la Mzee Abduli pamoja na Bi Sandra. Tuko na Mr. Pimbi, tutaenda kujua mtazamo wake kuhusiana na jambo ambalo limekuwa likihappen hapa kipande cha 255. Mambo vipi Mr. Pimbi?
I say fresh tu, mambo yanaendaje?
Mambo ni fresh. Tumeona siku ya jana Tanasha Donna ametua Tanzania. Na pia Diamond Platnumz ameonekana kuenjoy life na mtoto wake huyo kutoka kwa Tanasha Donna. Ni picha gani ambayo inakujia haraka haraka?
Diamond anahangaika sana. Diamond ili swala linamtesa, linampa msongo wa mawazo, linampa pressure kubwa sana, linampa msukumo mkubwa, na nikilitazama, nikijaribu kulidadavua vizuri, linamnyima usingizi. Kwa hiyo
Swala gani kwanza linalonyima usingizi?
swala linalomnyima usingizi ni swala la mzee wake. Na linamnyima usingizi ni kwa sababu Watanzania hawajamsupport. Unajua Diamond amekuwa akisapotiwa kwa kila anachokifanya. Lakini kwenye hili swala la mzee wake Watanzania hawajampa support na Watanzania bado wanaendelea kumshambulia. Kwa hiyo linamtesa, linampa usingizi, linamnyima amani kabisa ya hata amani ya kufanya kazi. Kwa hiyo ni hichi kinachoendelea sasa hivi. Anajaribu kulizima swala la mzee wake. Umeelewa? Swala la mzee Abduli na baba yake, yani baba yake na ye mwenyewe Diamond na mama Dangote, hili swala limeshika moto, linawaka. Sasa kwa kuwa linawaka, limefikia hatua linamnyima amani Diamond, kwa sababu usifikiri Diamond hafuatilii interview za mzee wake. Usifikiri Diamond hafuatilii yale maoni ya Watanzania, komenti zile anazisoma, usifikiri afanye hicho kitu. Kwa akisoma anaona kabisa 99% hakuna anayemuunga mkono kwenye hili jambo. Anajikuta wanaomuunga mkono ni yeye na mama yake na management yake basi. Lakini Watanzania hawajaliunga mkono. Kwa hiyo limemnyima usingizi. Linampa pressure kubwa sana. Sasa swala la kumleta Tanasha Donna, hili ni swala ambalo lipo kwenye mpango. Mpango huo ni wa kuzima swala la mzee Abduli, kwamba anataka sasa muache kuzungumzia mzee Abduli au swala lile ili sakata la yeye na mzee wake, muanze kuzungumzia sasa Tanasha Donna kaja vipi, wamerudiana vipi, imekuwaje? Akaleta mtoto tu. Bana, hamna, wale watakuwa wamekwichikwichi tu bana. Nani aliyemrekodi ile video? Itakuwa Tanasha. Kwa hiyo hii ndo main target yake, hili ndo lengo lake.
Unahisi Tanasha Donna ana uwezo wa kuzima sakata la Mzee Abduli?
Hawezi kulizima hili swala. Diamond atafute njia mbadala nyingine ya kulizima kwa kistaarabu, kwa sababu Watanzania wameshalichukia. Watanzania wamelichukia na Watanzania hawamsupport. Kwa hiyo don't think kwamba kwa kumleta Tanasha au kumleta sui nani litazima swala la mzee Abduli. Haliwezi kuzima. Hili ni swala ambalo maisha mazima litaendelea kuwa hoti. Ili alinyamazishe hili swala, ni lazima atafute njia mbadala wa kulimaliza hili swala, lakini sio hizi njia anazotumia. Haziwezi kulizima hili swala hata siku moja.
Kulingana na maoni ya watu wengi mtandaoni, bila shaka utakuwa ni mfuatiliaji sana wa mitandao ya kijamii. Comment zimekuwa nyingi sana, maoni yamekuwa mengi sana, lakini pia Watanzania na watu ambao sio Watanzania wamejitokeza sana kumsapoti Mzee Abduli. Unahisi kwa nini wanamsapoti sana?
Wanamsapoti mzee Abduli kwa sababu Watanzania ni wakarimu sana. Lakini Watanzania tuna moyo wa imani, tuna moyo wa upendo. Watanzania hawako tayari kumuona mtu ananyanyaswa au ananyimwa haki zake za msingi. Umenelewa? Iko wazi kwamba mzee Abduli ni baba wa Diamond. Inawezekana si baba mzazi, inawezekana akawa baba mlezi pia, lakini still bado ni baba. Kwa nini Diamond anashindwa kumsaidia baba mlezi aliyemlea au baba yake mzazi? Kwa nini? Na wakati huo huo anaonyesha kuwasaidia watu baki ambao hawajui, hajuani nao, anawapa misaada ya pikipiki na vitu vingine. Anashindwaje kutoa hiyo misaada kwa watu wengine? Kwa hiyo Watanzania wanajumlisha, sio wapumbavu wa Tanzania. Wanajumlisha matukio, wanaunganisha, wanaona kabisa kwamba huyu mzee anaonewa. Na wanasikiliza interview za mama Dangote, wanasikiliza interview za mzee Abduli, wanafuatilia, wanagundua kwamba huyu mzee hana hatia isipokuwa ni kwa sababu hana uchumi, ni kwa sababu hana kipato. Wanaona ni sehemu sahihi ya kumkandamiza. Unajua ukiwa huna pesa imetafsirika kwamba huna nguvu, huna haki. Umeelewa? Lakini mimi nishukuru na nawapongeza sana Watanzania, wameonyesha kumsapoti huyu mzee na kumuunga mkono huyu mzee, na wapo ambao wamejitokeza watamsaidia. Kwa hiyo ni jambo jema sana, na hii ndiyo desturi ya sisi wa Tanzania. Mwalimu Nyerere alidumisha umoja, mshikamano na amani, na naona limeshika nafasi, na marais wote waliopita wameendelea kushikilia pale pale umoja, upendo, mshikamano na amani. Kwa hiyo nachokiona kwa Tanzania ni kitu kizuri sana, na mzee Abduli sasa anapata faraja ya Watanzania. Amekosa faraja ya mzee wake, amekosa faraja kutoka kwa mke wake, lakini anapata faraja ya Watanzania wote, which is kinamfanya mzee kidogo ile pressure inaondoka na anakuwa na amani kiasi fulani. Yeah.
Labda kwa jinsi ambavyo Diamond Platnumz amemleta Tanasha Donna hapa Bongo, unapenda kumwambia nini?
Mimi namwambia tu Diamond kitu kimoja, ni msanii mwenzangu, asitafute njia za haramu kufifiza swala, kufifiza makosa walioyafanya yeye na mama yake. Hapana, atafute njia halali ya kuliweka hili swala likae sawa. Na njia za halali ambazo anatakiwa kuzitafuta ni kwenda tu kuongea na mama yake, lakini pia kwenda kuongea na mzee wake, kuangalia namna gani ya kumwomba radhi huyu mzee, kwa sababu wamekwisha mkosea. Umeelewa? Wamemkosea kivipi? Ni kweli inawezekana sio baba yake, anaweza kaa ni mlezi au anaweza kaa ni baba yake, lakini kwa nini umnange kwenye mitandao ya kijamii? Umeelewa? Na kati ni mtu alikulea na inawezekana ni baba yako, hakuna haja ya kumnanga. Kwa kulikuwa kuna uwezekano wao wa kukaa kama familia wakaangalia namna gani ya kulimaliza hili tatizo, wakazungumza kifamilia. Siku zote matatizo ya kifamilia huwa yanazungumzwa kifamilia na kumalizwa kifamilia, sio kwenye vyombo vya habari au kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo wao walimkosea huyu mzee, umeelewa, kumtangaza hivyo kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari. Naona njia sahihi ni Diamond kumshawishi mama yake, na najua ana ushawishi mkubwa sana kwa mama yake. Umeelewa? Mtoto anapokuwa na kipato, mzazi ni rahisi sana kumsikiliza. Kwa hiyo Diamond ana nafasi ya kusikilizwa na mama yake. Akae na mama yake, waangalie namna gani ya kulimaliza ile tatizo, wakamuombe radhi yule mzee, wakae wazungumze kama familia, wayamalize, amani na upendo iendelee kuwepo kati yao, maisha yaendelee, waache kuwapa mianya watu wa pembeni, maadui zao, kutumia fursa hii ya kuwaataki.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Mbengo TV? I hope uko poa una enjoy life. Familia ya mwanamuziki Diamond Platnumz imekuwa haishiwi na vitimbwi. Siku chache zilizopita mama mzazi wa Diamond Platnumz alifunguka na kusema kwamba mzee Abduli si baba wa Diamond Platnumz. Lakini pia tena tumeshuhudia mwanadada Tanasha Donna all the way from 254 nchini Kenya ametua Bongo Tanzania 255. Sasa watu wamekuwa waelewi imekuweje Tanasha Donna amekuja ghafla sana Tanzania, ikiwa ni wakati wa sakata la Mzee Abduli pamoja na Bi Sandra. Tuko na Mr. Pimbi, tutaenda kujua mtazamo wake kuhusiana na jambo ambalo limekuwa likihappen hapa kipande cha 255. Mambo vipi Mr. Pimbi?
I say fresh tu, mambo yanaendaje?
Mambo ni fresh. Tumeona siku ya jana Tanasha Donna ametua Tanzania. Na pia Diamond Platnumz ameonekana kuenjoy life na mtoto wake huyo kutoka kwa Tanasha Donna. Ni picha gani ambayo inakujia haraka haraka?
Diamond anahangaika sana. Diamond ili swala linamtesa, linampa msongo wa mawazo, linampa pressure.